Hii ni Global TV na taarifa hii inakujia kutoka mkoa wa Morogoro, kutoka katika wilaya ya Mvomero, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amekuwa akiendelea na ziara yake ya ukaguzi wa ilani ya chama hicho cha CCM ambacho kinashika dola ya mwaka 2020 mwaka 2025. Na leo alifika katika moja kati ya kata ambazo zipo katika wilaya ya Mvomero. Kata hiyo ni kata ya Dakawa, na moja kati ya changamoto ambazo wananchi walimueleza pamoja na mbunge wa eneo hilo ni kuhusiana na migogoro iliyokuwa imekuwa ya muda mrefu sana, migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji.
Baadhi ya maeneo kwenye wilaya yetu bado kuna matatizo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na hili ni tatizo la muda mrefu sana Mvomero. Kuna kipindi linakuwa kama linataka kuisha na kuna kipindi linaibuka linakuwa kama linataka kuanza upya. Lakini nina imani na mkuu wetu mpya wa wilaya, kwa sababu habari zake ninazo kule alikotoka amefanya vizuri. Nina imani hapa Mvomero atatutendea haki, kama sio kuimaliza basi kuipunguza migogoro hii ya wakulima na wafugaji.
Na moja kati ya mambo ambayo katibu mkuu ameyazungumzia na kuona ni sababu ya kusababisha migogoro hiyo ni baadhi ya watendaji wa serikali kuacha kufanya majukumu yao ya kusimamia wananchi katika utendaji wao, na baadhi yao kujiingiza katika mambo ya utafutaji wa shughuli ambazo zinafanana na wananchi.
Ukiona kuna mgogoro wa mfugaji pia na mkulima, maana yake kuna mtu hapo katikati ndio anatengeneza tatizo. Tumekuwa na utaratibu wa kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi, kutenga eneo kwa ajili ya makazi, kutenga maeneo kwa ajili ya kilimo, kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji. Changamoto tulionayo leo, ukisema natenga eneo, najua Kambala ilijengwa, ilitengwa ikasema hii ya wafugaji, kuna eneo lingine likawa la wakulima, na eneo lingine likawa la wafugaji, kuna eneo lingine likawa la wakulima. Wakulima watalima hao hao, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wakulima kila siku wakiwa na shamba lake si la kwake, lakini tatizo la mfugaji, akiambiwa tu eneo la wafugaji, kesho anaalika wengine 10. Uongo ukweli? Ukishaalika wenzio 10, kama eneo ulitengewa wewe, kwanza halitakutosha wewe, kwa sababu wenzio wote wanakuja kutumia kile ambacho ulistahili kutumia wewe. Baada ya miezi mitatu minne kinaisha kile kilichokuwa kimetengwa kwa ajili ya kulisha mifugo yako. Nini umesema jamani, ole kuja kuja hapa na wewe tushiriki pamoja. Baada ya miezi 6 7, ole wamekaa pale, mifugo imejaa, hamna malisho, kinachofuata nini? Wanaanza kusogea kutafuta malisho. Wakisogea wanakuta mkulima amelima. Wakikuta mkulima amelima, kinachofuata nini? Sababu mkulima hajaalika wengine kuja kusaidia kulima sehemu ya shamba lake, lakini mfugaji amealika na lakini hii mialiko unafikiri inaenda tu kienyeji? Lazima kuna wanaoisaidia kufanikiwa, kwa sababu ng'ombe haruki kama njiwa kwamba ataruka tu shapu yuko Kambala, ataruka papu yuko Wamidakawa, ataruka. Si lazima atembee aende mpaka eneo husika anakopita. Hamna viongozi, hawaoni? Wakiona wanafanya nini? Na je, wanaacha bure? Sasa hatuwezi kuwa viongozi tunakuja kila siku tunasomewa taarifa, mgogoro wa wakulima, mgogoro wa wafugaji. Pale chini kwenye kijiji kuna mtendaji wa kijiji analipwa fedha ya serikali kila mwezi, anaangalia tarehe 24, 22, 23 imeingia. Uongo kweli? Analipwa ili afanye kazi gani? Ili awahudumie wananchi. Sasa hii migogoro, kama yeye yuko pale, yeye anakuwepo kufanya nini kama migogoro haiishi? Lazima turejee kwenye miiko ya uongozi, turejee kwenye sura halisi ya watendaji kuwajibika. Na ili wawajibike ni lazima waliopewa kazi ya ukilanja kusimamia hizo kazi kuleta matokeo wasimame kwenye nafasi zao. Changamoto tulizonazo ni kwamba unaona kiongozi anaenda mahali na yeye anaanza kuwa na tamaa ya kufanya shughuli za wananchi ambazo zinaleta changamoto. Nakuta leo mtu anapewa kazi ya kuwa mtendaji wa kata, Kesho kutwa ana ng'ombe 20. Mshahara wake hata akilipwa mwaka mzima hawezi nunua ng'ombe wawili. Hawa 20 amewatoa wapi? CCM oye! CCM oye! Maana yake kuna kusanya kusanya hapo inafanyika. Ukija na ng'ombe 100 ili upite, acha kamoja hapa nyuma. Kweli si kweli? Kweli. Akishaachiwa huyo ana kauli tena zikafungwa mdomo. Anatutumikia au anatumikia mambo ambayo yanatuletea migogoro. Sasa ni lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Hapa pana mkuu wa eneo la kata anasimamia watendaji wa nini? Watendaji wa vijiji. Yupo afisa tarafa anasimamia watendaji wa kata na wa vijiji vyote. Lakini yupo mheshimiwa DC, nimeambiwa ni mpya, mgeni, sio mpya, mgeni. Mbunge amesema amefanya vizuri alikotoka. Sisi tunataka tuone akifanya vizuri hapa. Kwa hiyo watu wamtathmini kwa kufanya vizuri wapi? CCM oye! Ndio. Hatuwezi kuwa na viongozi migogoro kila siku, mgogoro, mgogoro, mgogoro. Lazima tufanye maamuzi na ni lazima tusimamie tunayoyaamua. Kiongozi mzuri ni yule anayemwambia mtu ukweli, anausimamia na ulete matokeo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.